Kikosi cha kijeshi nchini Mali kimesema kitaahirisha uchaguzi wa rais uliokuwa umepangwa kufanyika mwezi Februari. Msemaji wa serikali Kanali Abdoulaye Maiga alisema tarehe mpya itatangazwa na kwamba uchaguzi wa bunge utafanyika tofauti. Alisema ucheleweshaji huo umetokana na sababu za kiufundi, ikiwemo masuala yanayohusiana na kupitishwa kwa katiba mpya na mapitio ya sheria ya uchaguzi.
De la transition informe l'opinion qu'il décide d'organiser exclusivement.
Serikali ya mpito inautaarifu umma kuwa imeamua kuandaa pekee uchaguzi wa urais ili kutoka katika kipindi cha mpito. Chaguzi zingine bila shaka zitakuwa mada ya kalenda nyingine ambayo itaanzishwa na mamlaka mpya chini ya maagizo ya rais mpya wa jamhuri. Hata hivyo, tarehe za uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika Jumapili Februari 4 mwaka 2024 duru ya kwanza na Jumapili Februari 18 mwaka 2024 ambayo ni duru ya pili, ikiwezekana zitaahirishwa kidogo kwa ajili ya kiufundi.
Mashirika ya kiraia na upinzani wameelezea kusikitishwa kwao kufuatia tangazo hili. Uchaguzi huo ulikusudiwa kurejesha Mali katika utawala wa kikatiba baada ya mapinduzi ya kijeshi wa mwaka wa 2020 na 2021. Awali, junta ilikuwa imependekeza uchaguzi ufanyike mwaka wa 2026, kisha kurekebisha hadi mwaka wa 2025 na hatimaye kuisongeza hadi Februari mwaka wa 2024 baada ya shinikizo kutoka kwa Muungano wa Afrika Magharibi ECOWAS.